Kitu kiungo kizito, japo kazi zake tunavyoziona ni nzito na nyingi sana zinazofanywa. Na tunajua sote kazi ya figo ni nini? Mtu atajibu sio kutengeneza mkojo, kutengeneza choo kidogo ama mkojo, sio? Ama wengine kusafisha damu. Ni kweli ukisema safisha damu ya tengeneza mkojo umepata. Hiyo ni kazi ya figo kwa kifupi. Baada ya isasafisha ile damu ikatengeneza mkojo, figo ziko huku juu, ndiyo ya kutoa mkojo iko chini. Vipi ule mkojo ufika pale? Kwa kila figo mwanzo huwa na mishipa miwili ya damu yapeleka damu, moja yapeleka damu kwa figo, ingine kwenye figo isafishwe, damu irudi mshipa mwingine na kurudisha damu ambayo ishakusafishwa. Ule uchafu kuna pipe drainage system, unaona, ambayo yateremka kutoka kila figo kutoka juu mpaka chini kwenye kibofu cha mkojo. Hichi kibofu cha mkojo ndio chazuia mkojo. Ikifika kiasi fulani wahisi sasa mimi nasikia nimebanwa na mkojo, unakwenda nje, unakwenda kwa msalani, unaenda kujisaidia, unatoa mkojo. Kwa hivyo hakikukaa peke yake kimetundikwa tu hivi, kina system, kuna mfumo kamili, system kamili ambao iko figo ya chuja yatengeneza mkojo, mkojo uteremke kwenye hizo pipe, ingie kwenye kibofu cha mkojo, kibofu cha mkojo pale control itoke kwenye pipe nyingine, itoke nje, ndio mkojo utoke nje mwili wa mwanadamu. Hiyo tunaita the urinary system ya mwanadamu. Naam. Kila figo moja ina vichungio, vichujo, tunaziita nephrons. Vichungio, kila figo moja ina vichungio kama milioni 1. Kwa hivyo kila mwanadamu kwa average ina vichujio milioni 2. Kwa hivyo lau vichujio vitapungua katika maumbile yako ama kwa kudhurika, utaona kazi ya figo lazima itaathirika. Hebu tufikirieni kiungo size hichi ina vichujio milioni 1. Si kazi ndogo. Na hicho kichujio si kwa kama basi kama kichujio cha kuchujia juice. Yenyewe pia ukiingia ndani ina kichujio, ina pipe zake, pipe hii afanya hivi, kipande sehemu hii ya pipe afanya vile. Mambo mengi yako ndani kwenye hicho kichujio kimoja tu. Kama utaona kazi zake tutakazotaja mbele baadaye tutataja kwa zaidi. Kazi za figo tutaiona hapo. Yaani utasema subhanallah fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Utashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mbora wa kuumba. Naam. Turudi pale. Tumesema kwamba figo kazi yake ni kutoa uchafu. Uchafu huu watoka wapi? Kwa sisi twala uchafu? Hatuli uchafu. Lakini uchafu twala kutokana na vile vyakula tunavyokula na ule utendakazi wa mwili. Mwili kawaida kuna harakati yote, kufanya harakati una misuli. Ukitembea, ukilala, ukifanya jambo lolote harakati hutoa sumu fulani ambayo tunaita creatinine, ingine inaitwa urea. So kazi yake hii figo ni kutoa hizi sumu katika mwili. Utasema mimi lakini najichunga. Utaona wale wengi ambao wana shida ya figo, wengine pia wafanya darasa, mbona lakini mimi sili kitu kibaya wala nini, mbona bado sumu ziko bado kwenye mwili wangu? Madamu unafanya harakati mwanadamu wewe, wainuka, wasimama, waketi, walala, wapinduka, sumu zatengezwa na wakati huo lazima zitolewe kwenye mwili ili isikudhuru wewe. Taban inamaanisha kwamba kuna kiwango fulani wakati wote katika mwili, kuna kiwango fulani ya sumu hii creatinine ama urea iko katika mwili. Hii ni aina moja, aina au aina mbili hizi za sumu ambao zatolewa katika mwili. Lakini si hivyo tu, hutoa pia uchafu mbalimbali kwenye chakula unachokila. Ukila chakula chochote ambacho kina protein. Protein ni aina ya chakula ambacho chasaidia mwili kujenga mwili ama kulinda mwili ama hutumika kama messengers wa mwili. Basi hii protein ikivunjwa vunjwa lazima itatengeneza sumu, creatinine. Ikivunjwa creatinine basi utaona lazima itolewe. Kwa maadamu wewe ni mwanadamu uko hai na wala lazima sumu itakuwa zinatengenezeka. Lakini si hizo tu, kuna na sumu zingine pia ambao zatengezwa kama madawa. Kwa dawa fulani zikija mpaka zitolewe katika mwili. Na siku hizi tunajua umuhimu wa madawa kweli. Tukasema na madawa watu wakasema ni kitu kibaya, si kitu kibaya. Madawa ni muhimu kwa afya.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawa ibadallah, tafuteni dawa enyi waja Mwenyezi Mungu ama watu wa Mwenyezi Mungu. Shona, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa ila ameweka na dawa yake. Sasa lazima utatumia dawa. Ndia moja kutolewa dawa, ndia sana ni mbili muhimu ambapo hutolewa dawa nyingi tunazotumia. Moja ni ndia kutoka na maini na nyingine kutoka na figo. Hizi ni ndia muhimu sana katika kutoa madawa hizi tunazotumia sisi. Hata herbal ni hivyo hivyo. Sasa madamu tutumia dawa, figo itakuwa pale kuisafisha. Kwa hivyo useme mimi na madawa tu siku zote, kama mtu akwambia mimi nina dawa miaka mingapi sasa na ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa presha, miaka yote njia mlango njia madawa mimi. Sasa tena kula dawa tena. La, si kweli. Kwa sababu liko figo pale, figo ziko pale zaondoa zile dawa ambazo ziko extra excess, na pia liko ini ambao wanafanya kazi hiyo. Kwa hivyo kazi yake nyingine ambayo ni muhimu kwa figo ni kwamba kuondoa madawa sumu ambazo kutokana na chemical mbalimbali au madawa mbalimbali tunatumia katika maisha yetu. Katika kazi muhimu ambayo kuondoa sumu kwetu, figo ina kazi muhimu ya kucontrol kiasi gani maji yanakaa kwenye mwili wetu. Kama tunavyojua 50% mpaka 60% ya mwili wetu ni maji. Sasa maji yakiwa mengi, kwa maji hata mengi katika mwili, yasipotolewa na figo utafura mwili. Kama tunavyoona watu wengi ambao figo zao zimeumia, huwa na ufura uso, ufura miguu, ufura mwili, pumzi yajaa, mapafu yajaa maji. Kwa sababu wale figo hazifanyi kazi, haitoi yale maji unao. Na maji yako kila pale kwenye vyakula unavyokula kuna maji. Kwa sababu mimi sinywi maji sana, chakula unachokula, matunda unakula, mboga unakula, nyama unakula, chochote unachokula, hata chapati na wali una maji ndani yake. Sasa ile maji yakiwa ni mengi, basi figo ndio maji mengi yanatoa. Ndio utaona wewe ukiona maji mengi ukojoa sana. Ukiwa maji kidogo ukojoa pungua, hata rangi yake hubadilika, utaona inabadilika rangi yake. Unaona? Kwa hivyo figo kazi yake ina monitor, inajua la sasa haya maji ni mengi sasa. Hebu tuendeni mara nyingi na tuwe mengi kwa pamoja. Hiyo ndio kazi moja ambayo muhimu. Na angalau kama maji angekuwa hatolewi haya kwenye control, mapafu yangejaa maji, hatuwezi kuvuta pumzi, tungekuwa hatuwezi kuishi. Jambo lingine ambalo figo inafanya ni inaweka balance. Balance ya aina mbalimbali ya chumvi. Now chumvi ni interesting, ni kauli ambayo ni ya kufurahisha, yani ya kufurahisha kwa sababu gani? Sisi tunajua chumvi ni ile chumvi tunayokula kwenye chakula tu, ambayo ni sodium chloride. Ni chumvi aina mbili ya sodium na chloride. Lakini wana chemistry wanasema kwamba kuna chumvi aina nyingi. Sodium iko, potassium iko, calcium iko, phosphorus iko, shona, magnesium ziko chumvi aina nyingi. Na kila chumvi hii ina umuhimu wake. Katika chumvi moja ambayo ni muhimu sana ambayo inakontroliwa, inadhibitiwa na figo, ni kucontrol chumvi ya sodium. Chumvi ya sodium hii ambayo ni katika chumvi yetu tunayotumia ndio ina control maji yanavyotembea katika mwili. Ima itakaa kwenye mishipa ya damu ya mwili, ama itaingia katika chembe chembe za uhai, cells za mwili ama viungo, shona, ama imo katikati, haimo katika cells, haimo katika mishipa, inaitwa extracellular fluid. Chumvi iko hapo. Na hii yavuta maji. Chumvi ikiwa nyingi katika mwili, kwenye damu, hasa pipe ya damu ile, utaona kwa mfano itavuta maji. Eka chumvi pahali pakavu uone baada ya muda kwa maji maji, vuta maji kutoka kwa hewa. Na katika mwili pia hii chumvi ikiwa kwenye pipe za damu zile inaweka balance fulani. Ikiwa iko nyingi itavuta maji kutoka kwa chembe chembe za uhai, cells zitakuwa dehydrated, itakuwa na ukavu. Na hasa kwa ubongo ni hatari zaidi. Ndio chumvi ikiwa imepita kiasi fulani kwenye damu inayozunguka, inatoa maji kwenye ubongo, chembe chembe za uhai, brain cells zinakuwa dehydrated, zinakufa. Mtu anaathirika. Ataanza mwanzo kwa confused, ama ikipungua kwa mfano bila aksi yake iko kidogo kwenye system, kwenye pipe ya damu, mizunguko ya damu ile blood circulation system, utaona sasa maji sasa yatatoka kwenye mzunguko wa damu iingie kwenye ubongo, ubongo ufure sana. Kwa brain edema, fahamu zapotea mtu, Pata kama kifafa vile. Unaona anaumia. So control chumvi, hiyo kazi moja muhimu sana ya figo. Ndio tunaona kwenye wagonjwa kwa mtu atakuwa hana shida ya figo lakini ana tatizo chumvi zake za sodium ziko za chini ama ziko juu, utaona ma specialist wataita specialist mwingine ambaye ni wa figo aje itatue jambo kama lile. Maana hiyo ni katika kazi moja ya figo muhimu. Hiyo ni moja tu, hatujazungumza habari ya potassium. Potassium nayo tukitaja potassium yake na mashallah kwa upande wa moyo. Sodium pia na potassium kwa upande wa mishipa kuhisi, nerves function. Hajataja hiyo. Na hii ni kazi moja muhimu ya figo kuweka na balance, ku control. Isipo tupunguza potassium ikikaa nyingi, iko kwenye potassium inapatikana wapi? Kwenye vyakula. Unaona? Sasa pia potassium ikiwa juu, hatari. Moyo, mpigo wa moyo utaenda vibaya, moyo kusimama kupiga kwa ghafla tu. Na katika jambo moja ambalo muhimu, lazima mnyambe figo yake mtu ameumia ifuatiliwe, iangaliwe hii chumvi ya potassium iko namna gani kwenye mwili wake. Kitu kingine ambacho ni muhimu sasa, tutataja kadhaa: sumu, tutataja maji, tutataja pressure, chumvi mbalimbali. Sasa tupo kwenye pressure. Figo ni kiungo ambacho cha dhibiti mshtuko wa moyo ama blood pressure ya mwili. Ndani yake ina chemical inaitwa renin, inatumia hii kulingana ku release hiyo chemical inaitwa renin kulingana na pressure iko juu ama iko chini ya mwanadamu. So figo ikiumia, hii tatizo ya pressure unaona inakuja kwa sababu mtu akiumia mtu figo yake inaumia, pressure impanda, kwa hana pressure huyu. Figo imeumia, udhibiti wa ile pressure inapotea. Kwa hivyo hii ni ambayo ni muhimu. Na unajua pressure ikipanda juu, tunajua madhara ya pressure yalivyo. Inaweza kuathiri kiungo chochote, ubongo, macho, moyo, mishipa, figo yenyewe tena mishipa ya kuhisi, shona, miguu, yani mwili mzima utaharibika sababu ya pressure. Sasa kwa hivyo ni kazi muhimu ambayo figo yafanya ni kudhibiti mpigo ni mwenda kasi ni pressure ya mwili. Jambo lingine muhimu pia figo ambayo yafanya ni kuhakikisha kwamba chembe chembe nyekundu za damu zatengezwa kwa mwili. Kwenye damu ya mwanadamu kuna chembe chembe nyekundu na nyeupe, red blood cells na white blood cells, na kuna platelets na zinginezo. Red blood cells kazi yake hizo chembe chembe nyekundu ni kubeba oxygen, hewa aina ya oxygen ambao mwili mwanadamu hauwezi kufanya kazi bila oxygen. Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba mwili mwanadamu ameweka kwamba ile red blood cells maisha yake ni miezi 3 mpaka miezi 4. So kila miezi 3 miezi 4 utaona zile chembe chembe za nyekundu za red blood cells za zile mzee zinaondolewa kwenye mwili, na mifupa hutengeza nyingine mpya, red blood cells mpya. Nini na control hiyo? Figo. Figo hutoa messenger aitwa erythropoietin, iende kwa mifupa, jamani, tengezeni red blood cells. Figo likiumia, ile system ama ule mfumo wa kuondoa ile kila red blood cells ambao ni mzee kuondolewa itaendelea, lakini utaona hakuna mpya zinazotengenezwa kwa sababu figo imeumia, haitengenezi ule messenger aitwa erythropoietin, askari kumtuma kwa mfupa kumwambia tengeneza red blood cells, hakuna. Ndio utaona mtu anasema mimi mbona huwa toke damu hupungua tu, damu hupungua tu, na hatujui kwa nini ana shida gani huyu. Labda nieleze kisa kimoja nilipomaliza masters degree yangu, kabla sasa sijafanya kubobea katika mambo ya figo, ni kwa kliniki yangu akaja mgonjwa mmoja kutoka Uingereza. Akaniambia huyu bwana shida yake nini? Huyu kila mwezi yapiti mwezi mpaka tuwe damu tu, mwezi mwingine tuwe damu tu. Hatuambii kwa nini? Kaambia mshamwangalia figo yake. Kaambia hapo kila kitu ule. Nikimpima nikamwambia hapana. Akaambia kwa sawa figo yake, nikamwambia hapana. Nikipima figo yake na shida. Na huu shida yake ni figo. Figo iko imeumia hii hapa. So ndo damu yake kila siku inaondoka. Sikuwa atapoteza damu kokote. Ni ile mwili kawaida ile red blood cells zaondolewa, Lakini mpya haitengenezwi. Dawa nini? Mdunge sindano hii erythropoietin basi. Na taban baada ya siku hiyo hakutoa tena damu, haina kutoa damu, sababu alhamdulillah ile ka erythropoietin inadungwa, iko sindano ile unapodunga watu ambao figo zao zimefeli, anadungwa basi ikawa alhamdulillah. Kwa hivyo hiyo nikuonyesha katika kazi muhimu figo ifanyao tena. Sijui bila red blood cells maisha yataenda vipi, mwili utaenda vipi bila oxygen, bila hayo maji ambayo ni mwili wetu, maji yote kadhalika vipi katika maisha yetu? Hata ubongo au moyo hautafanya kazi, hauna kazi ya kufanya. Hii ni kifupi nataja tu umuhimu wa figo tuuone. Haya, je, hapo ndio mwisho? La, figo pia ina kazi muhimu sana katika kudhibiti calcium ama kuweka mifupa yako yetu yawe na afya njema. Kumbuka calcium huwekwa store kwenye mifupa na zingine kwenye misuli. Na misuli haiwezi kufanya kazi, hata moyo hauwezi kupiga wala kupumzika bila calcium. Na figo ina kazi muhimu hapa. Vipi? Kwa sababu figo inafanya vitamin D tunapata kwenye jua, lakini alafu kufanya active ile vitamin D kuifanya iwe kufanya kazi inafanyiwa kwenye figo. Vitamin D ikiwa haiko active, basi ile calcium tunatumia kwenye chakula itapungua, haiwezi kuchukua, mwili haiwezi kuabsorb, kuchukua kwenye mwili. Ikiwa kwenye hivyo itafanyika nini? Mwili utatafuta nyingine kutoka kwa store ya mifupa, itakula calcium kwa mifupa, itakula calcium kwa store za kidogo kwa watu kwenye misuli, itatolewa pia ili ku maintain ile kama calcium. Na again chumvi nyingine ambayo muhimu sana kwa mwili, calcium, sodium, potassium, hizi ni chumvi muhimu katika mwili. Bila hivyo mwili hauendi. Zaitwa macro minerals. Unaona? Chumvi ambayo ni muhimu sana katika mwili na zatakana kwa kiwango fulani kikubwa kuliko zinginezo. Na hii inakontroliwa na figo kwa kutoa vitamin D. Mifupa itakuwa weak, hata mpigo wa moyo unaweza kuwa weak. Then hawezi kupiga moyo wala kurelax na kuchoka choka mwili, kuumwa na mwili. Nerves nazo pia nazo zinahitajia pia kama calcium kama hivyo. Calcium. Sasa hii nimegusia kidogo. Kitu kingine ambao labda ni tajia zaidi tena kumalizia ni kwamba katika acid, kuko acid base balance. Mwili wetu kuna nafikiri nimesikia, sijui kama tumefahamu kwa Kiswahili, sijui kuitwaje acid na alkaline. Sijui kama kuna jambo kama hili kwa Kiswahili, lakini mwili wetu uko kwenye balance, hauko acidic, hauko alkaline, uko balance. Figo ni katika kiungo muhimu, maana figo na mapafu ndio wana control acid ama alkaline ya mwili. Ikiwa mwili ni acidic, utenda kazi, reaction zote katika mwili huwa zinaharibika. Kwa hivyo figo likiumia, acid ikipanda, watu kuchoka na roho, watu kutoa na appetite, kuchoka choka, hawezi kufanya lolote, confusion kabisa, ubongo haufanyi kazi. Maana acid iko juu kwenye mwili, hata activity zote, utendakazi wa zozote katika ile kiungo cha ubongo kinavurugika. Ndio mtu jamaa ajisemea mambo si yeye, huyu vipi huyu, kumbe tu figo limeumia, sumu ziko juu, acid imepanda juu. Sisemi acid ya tumbo, acid kwenye damu. Kuna acid ambayo mwaga kwenye tumbo ni kando ile, acid tunasema kwenye damu yenyewe. Kwa ile damu inayozunguka kwenye mzunguko wa damu, circulatory system, iko kiasi fulani nataka iwe nao pH yake 7.35 mpaka 7.45, tunajua hiyo. Unaona? Sasa hiyo ikitoka out of sababu ya jambo lote, figo kwa mfano moja hapo ni figo likiumia, basi tunaona mwili mzima wote nao pia unaharibika, hauwezi kufanya kazi. Sasa tumeona kazi muhimu hivi controlling. Kwa sababu mtu afikiria ni ubongo ndio ina control kila kitu, la, figo. Mnasema ndio ina control kila kitu muhimu. Nasema moyo ni muhimu, nasema figo muhimu, because huo moyo bila hiyo figo hauendi, haina kazi, haina damu, maji, chumvi ambayo ina control mpigo wa moyo, calcium kama hiyo, sodium, potassium ina controliwa na figo. Unafahamu mishipa ya kuhisi controliwa na figo. Tuko pamoja? Oxygen ambayo pia kuna kwa mapafu na acid ya control na figo, sababu red blood cells zinapotengeneza damu ikienda chini, unaona anachoka mtu, pumzi inakwenda chini. Kwa hivyo kazi muhimu sana bila figo, subhanallah. Na utaona mara nyingi nasema kiungo chote ambacho ni muhimu kwa mwanadamu huwa Allah anaweka mbili, angalau moja ikiondoka Moja liko linaweza kusaidia uweze kusurvive na moja. Ndio naona wengine wakiuliza swala kwa mfano, je, mtu anaweza kuishi na figo moja? Naam, wengine waombwa na figo moja. Wengine no, ukishamtolea ukampa mwenzako figo moja, na figo moja anaweza kukaa nao na ikafanya kazi yake, alhamdulillah, kwa sababu inajaribu ku take over kazi ile mwingine. Sasa figo hili haswa shape yake namna gani? Tushaona figo nafikiri ya mbuzi wengi ni kama ile beans, maharagwe. Ni kama maharagwe ndio shape ya figo, na size yake kama unasema ni kama size ya ngumi ama size ya ile mouse. Zamani kuna ile mouse za kompyuta zile, sio? Size kama vile ndio size ya figo. Angalia sasa figo hii size hii ndogo na hii gramu yake 150, 170, yafanya kazi vipi? Kiasi gani? Kila dakika lita 1.25 karibu ya damu yapita kwa figo isafishwe. Kila dakika lita 1.25 wap ishapita isafishwe. Na kwa siku figo zasafisha lita 1700 ya damu. Lita ngapi? 1700. Ukihesabu kwa siku nzima figo lasafisha. Siku ingia, siku toka. Siku ingia, siku toka. Si kazi rahisi hiyo. Si kazi rahisi. Mwanadamu ana lita kama 6 ama 7 katika mwili. So about 20% ya pita kwa figo kila dakika, na kwa hivyo inapita kama karibu mara 400 kwa siku yapita damu itazunguka wap zwap kwa siku kusafisha kwenye figo. Kama nilivyosema, ile figo ina vichujio vyaitwa nephrons milioni 1. Lau utachukua moja, eka ya pili, eka ya tatu, zikishikanisha moja kwa moja hivi, hizi nephrons kwenye figo moja inafika urefu wa kilomita 16. 16 kilometers. Kichungio kimoja, cha pili, cha tatu, kama mfululizo hivi, kilomita 16. Hizi zimetiwa kwenye nini? Kwenye size ya mkono wako tu. Subhanallah. Hebu weka uzi wewe. Kilomita 16 kutoka uzi ni na kiasi gani? Subhanallah. Allah anaumba. Naam. Sasa hivi ndio kwa nikasema pale mwanzo, tukasema wa fi anfusikum afala tubsirun, ama Allah akiapa khalaqal insan, kwa wewe kumuumba mwanadamu. Angalia hivi kiungo kimoja tu tukizungumzia ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika huyo mwanadamu mzima. Tufikirieni lita ngapi inachuja kwa siku? Lita 1700 ya damu yasafishwa kila siku, na ukiziunga zile vichujio kwa moja kwa moja ni kilomita 16. Sasa figo isipoiharibika, sasa figo ni muhimu sana. Sasa mimi daktari nitakuuliza, bwana, mimi sasa nitajuaje figo langu mimi niko sawa haliko sawa? Dalili za kwanza za figo za kuniumiza mimi nini? Kwa habari si nzuri ni kwamba figo lako likianza kuumia mwanzo, mara nyingi huwezi kujua. Hiyo ndio malasaf kwamba huwezi kujua figo lako limeumia mwanzo mwanzo pale, mpaka limeshaumia sana, sumu zimeanza kupanda sana, ndio hapo unaona. Na kuna stage zake, stage 1, stage 2, stage 3, stage 4 mpaka 5. 5 ndio mwisho umeumia figo yako. Ikiumia stage hiyo ndio maana mwisho figo limemalizika. So kama mtu ameumia figo yake imeumia, kwa maana uliza yuko stage gani huyu figo limeumia. Uweze kuona dalili zingine mwanzo. Stage 1, 2 uweze usione chochote. 3, 4 utaanza kuona mambo mambo. Kwa mwanzo huwezi kujua chochote. Ikisogea mbele utaona dalili moja ya kufura miguu nilivyotaja, nyingine kuchoka choka, damu yapungua ovyo ovyo. Asikia unachoka, nini damu ipungua? Mara huyu asikia hapana, mkojo wake umpungua. Hiyo dalili hivyo. Ushaona? Ama la, huyu aumuumwa na mwili tu. Uchunguze, nenda ukachunguze. Tuko pamoja? Ama huyu ana pressure. Una pressure, mtu yote ana pressure, tafuta figo yake iko vipi? Angalia figo yake iko vipi. Japokuwa tunajua asilimia 90 mpaka 95 ni ugonjwa wa pressure, hajulikani sababu yake, lakini kati asilimia 5 mpaka 10 figo iko number 1 katika kuleta shida ya pressure. Kwa hivyo kujua utajua vipi kwamba figo langu limeumia?
Mpaka uende ukapime kwenye maabara. Kwa daktari akupeleke kwa maabara upime. Unapima nini? Unapima mkojo, unapima damu. Mkojo ukiangalia kuna dalili fulani kwenye mkojo, ukiangalia sema hapana, hii figo yako imeanza kuumia. Moja wao ni protein. Na ama damu yako tunaona sumu hii, sumu hii, sumu hii imeanza kupanda. Na kuna ndia tunatia formula fulani, tunahesabu kulingana ni mume, ni mke, na miaka ya mtu alivyo, tunajua bwana, huyu figo yake inafanya kazi kiasi hivi. Hatutaingia kwa urefu leo jambo kama hili. Na nikasema stage yake iko 1 mpaka 5, na ya mwisho kabisa 5, hapo hapo unachuja about less than 10%. Hapo tuko hapo chini zaidi, hapo ni mambo ya kuchukuliwa kazi kama kufanya kazi nyingine kama sasa dialysis inahitajika. Dialysis ni ndia moja tunajua, nafikiri sikia, ambao unaweka mpira, damu inapelekwa kwa machine inasafisha, kama vile inapelekwa damu kwa figo, inapelekwa kwa machine inasafisha, inarudisha. Lakini mara nyingi dialysis ni masaa 4 tu. Figo inafanya kazi masaa 24 kwa siku. Ushaona? Lakini yatusaidia angalau alhamdulillah kwa kazi hiyo. Ama tunafanya kama kidney transplantation. Ama kuna dialysis nyingine zama pia ambao hatutumii sana hapa kwetu, kwa mpira kwenye tumbo, yatiwa maji yakitoka afanya dialysis kulingana na tumbo, ambayo hiyo unafanya kwa nyumbani. Hiyo inajaribu ku copy kama figo, maana yake angalau inafanya kazi masaa 24, though inaenda taratibu kuliko dialysis. Lakini pia hii ndio njia nyingine ya inaitwa peritoneal dialysis. Ama muhimu zaidi, figo likiumia kabisa ni kupata figo kwa mtu ambaye ni jamaa yako, mtu ambaye ni uhusiana na wewe. Hapo ni makosa kisheria ya Kenya, ya ulimwengu mzima na kidini, mtu kuuza kiungo chake, figo yake. Kwa hivyo sikia mimi bana naanza figo, hakuna kuuza kiungo chochote. Hata nywele huwezi kuzikata kwa kinyozi, anaziuza hizi, alafu sijui kama za ruhusiwa kama utanunua. Ala kulli hal. Kwa hivyo hapa transplant. Na je, watu wauliza, je, ukifanya transplant, je, figo ya zamani inaondolewa? La, figo zabaki pale pale, ile la tatu liongezwa kwa juu, na sana huwekwa upande wa kulia kwa chini huko. Naam. Sasa njia gani tufanye kuweka figo zetu ziwe, tumalizie hapa, figo zetu ziwe kwenye afya njema? Ya kwanza ni keep fit and active, exercise. Hata kama kutembea, swimming, cycle, ambao wapenda wewe. Lakini sisi mashallah alhamdulillah tunataka kupeleka tuktuk mpaka ndani ya sitting room, tunaposema kila siku. Poleni, na haswa mama zetu. Anza kusimama hapa, ngoja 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 mwanangu, mbona unisimamisha hapa, mimi kwa nikae pale, mshukishe pale, mshukishe hapa. Hapana, sikuwa tena waingilia mama zetu, yani kuwashajisha tu jamani, na sote sisi tufanye bidii kufanya harakati ya na mazoezi. Na alhamdulillah viwanda viko, hatukosi viwanda, tunavyo. Kula chakula bora, afya bora kwa balanced diet. Nyingine ni kupima na kufuatilia kupima pressure zetu kuhakikisha, maana dalili moja ya figo kuumia na pressure impanda. Lazima udhibiti na pressure pia kwa nayo inaumiza figo. So lazima tumonitor pressure zetu kila ufanya check up kama mara moja kwa mwaka kama huna chochote. Lakini kama una kwa familia history ya pressure na sukari, basi lazima ufanye zaidi, angalau mara mbili, mara tatu, mara nne kwa mwaka. Chingine muhimu ni kula mwili wetu, unene, uzito. Mashallah, huu ni epidemic, kuna inaitwa obesity pandemic.